Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameweza kutoa kikosi bora cha wiki cha raundi ya 5 ya michuano hiyo iliyopo katika hatua ya makundi, ambao wachezaji katika vilabu vyao mbalimbali waliweza kuonesha performance ya hali ya juu na hivyo basi kuingia katika kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi ya 5. Na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo, lakini macho ya Watanzania wengi yamefurahishwa kumuona mchezaji wa Young African aking'aa katika kikosi bora hicho cha wiki, na hivi punde utakwenda kumfahamu ni mchezaji gani ambaye ameng'aa katika kikosi bora cha wiki cha raundi ya 5 ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mashindano 2024-25. Kikosi kipo kama ifuatavyo. Golini yupo Drissa Mbamba mwenye wastani wa 8.0, mchezaji huyo anayechezea klabu ya Stade d'Abidjan. Licha ya timu yake kupoteza, alionyesha kiwango safi katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 ni Alidi Abed Lafta mwenye wastani wa 7.5, mchezaji kutokea Al Ahly, timu yake alisaidia kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3. Na fullback namba 3 ni anayefahamika kwa jina la Karim Hafez mwenye wastani wa 8.0 kati ya 10, mchezaji anayechezea klabu ya Pyramid, alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1. Mchezaji ambaye anacheza nafasi namba 4 ni Mohamed Tougai mwenye wastani wa 7.7 kati ya 10. Mchezaji huyu mlinzi wa kati wa klabu ya Esperance de Tunis alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Djoliba. Na center back ni Hamza Jelas mwenye wastani wa 7.6, mchezaji kutokea klabu ya Esperance de Tunis alisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Djoliba. Na kiungo wa chini au kiungo mkabaji namba 6 ni Akram Boulas mwenye wastani wa 7.5, mchezaji kutokea MC Alger alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya TP Mazembe. Na namba 7 ni Stephane Aziz Ki mwenye wastani wa 8.0 kati ya 10, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Young African akiisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, bao pekee likifungwa na yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki. Na namba 8 ni Halidi Ant Ouklani mwenye wastani wa 7.7 kati ya wastani wa 10 akiisaidia timu yake kutoa sare. Mchezaji huyu wa AS FAR Rabat akiisaidia timu yake kutoa sare dhidi ya Raja Club Athletic. Na namba 9 ni Wessam Abu Ali, striker huyu wa maana kwelikweli mwenye wastani wa 7.7 anayekipiga katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri akisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Na namba 10 ni Emam Ashour mwenye wastani wa 10, wastani wa juu kabisa, anayekipiga katika klabu ya Al Ahly aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, na yeye mwenyewe akiyafunga magoli yote akifunga hat-trick, na ndio maana ni mchezaji mwenye wastani wa juu kwelikweli, wastani wa 10 kati ya 10. Na namba 11 ni Ahmed Nabil Koka mwenye wastani wa 7.9, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Al Ahly ambaye alisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na hivyo kuweza kufanya vizuri kweli kweli na kuingia katika kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya 5. Na hicho ndicho kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi ya 5. Stephane Aziz Ki, nyota kutokea klabu ya Young African, aking'aa katika kikosi hicho. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Hii ni mara baada ya Clement Mzize kung'aa katika kikosi cha raundi ya 4. Stephane Aziz Ki naye pia anang'aa katika raundi ya 5 ya kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kwa nyota huyu wa Yanga kung'aa katika kikosi bora cha wiki cha raundi ya 5.
Na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.